Wana bwana Gossip Table, inakuwaje?
Yeah.
Inakuwaje? Hii vibe ya nje ni kushindana sauti za honi na sauti za dunia. Tuko kwenye rooftop ya 69 Media na leo tumekuja na utofauti sana bana.
Yep. Mm.
Unajua sometimes ukikaa ndani unajisikia kama utoke nje yani upige kelele.
Ubunifu yani. Kidogo upate hata jua.
Yeah. So leo tuko nje kwenye rooftop, tumekuja kupiga story na wewe za gossip na story tuko nazo nyingi, lakini story ambayo inabamba ni ipi, Sami?
Yeah. Nyingi. Tuko na story ya Nandy na Billnass. Tunaelewa bwana, baba Naya na mama Naya walipitia situation fulani hivi, ikasemekana kwamba wameachana.
Yeah.
Tunaelewa shida ilikuwa ni kitu gani, za ndani ama za chini chini, kwamba Billnass bwana alifumaniwa message za mwanamke mwingine ama kusemekana kwamba na mwanamke mwingine.
Okay, yeah. Ndio.
Sasa wambea ama wale wasiopenda mahusiano ya watu wakazungumza masuala mengi sana, mpaka wanampata mama Naya, wanampa ushauri si na nini. Bidada kwa sababu ni wife material. Unajua wife material ni mtu ambaye anaficha siri za mume wake, lakini pia anamtunzia madhaifu mume wake.
Sure.
Akaja akaposti kule Snapchat na kuandika ujumbe mrefu sana.
Kaandika nini hapo?
Bwana Nandy akaanza kwa kuandika hivi: "Hey, na appreciate wote mlionipa ushauri wa hapa na pale, but let me make it clear, mume wangu hata tugombane vipi, ile vepe ugomvi wetu hauwi wa swala la wanawake, hana wanawake na sijawahi muona na wanawake. Kupishana kupo kwa vitu vingi, ila sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafikia huko kwenye hii ndoa. Thank you, nawapenda."
Thank you.
Nawapenda.
Nawapenda.
Kuna ule msemo unasema wapenda nao wakigombana, chukua zako jembe ukalime.
Kwa jembe ukalime. Sasa wewe ulichukua jembe na kwenda kulima?
Ah, ndio kwanza mimi nilizidi kuongelea msumari.
Kwanza ndoa ya masaa hawa wawili ndio ndoa ya mfano wa kuigwa kuliko ndoa yoyote hapa.
Of course, yeah.
Kwa sababu ni ndoa ambayo sisi tulipokea kama ndio ndoa ya Gen Z. Unajua kuna ndoa fulani hivi inatukuta sisi Gen Z tunaishuhudia, achana na hizo ndoa zilizopita huko za mastaa.
Yeah. Yeah.
Hii ni ndoa ya ma Gen Z. Of course Nandy ni mkubwa, Billnass ni mkubwa, but Nandy na mimi alianza kuwa mkubwa kabla ya Billnass au ukubwa ustaa yani.
Ukubwa wa umri ama ukubwa wa ustaa? Yes, yeah.
Nandy alianza, Billnass akafuata. Lakini sasa hivi wanakaa kwenye meza moja kwa sababu ni mume na mke.
Na mke.
Sasa haya masuala ya Billnass kujihusisha na mahusiano mengine hayajaanza leo wala jana. Ni ya muda mrefu, Sami.
Yeah. Kuna kipindi pia walitrafiana mambo fulani hivyo, wakawa kama wameachana, kila mtu akawa na mahusiano yake, lakini baadaye walikuja kurudiana, ndio uchumba mpaka ndoa.
Sasa baada ya kuoana ndio majambo yakaanza kuwa hot hot mengine.
Yes.
Kwanza tukaanza kuambiwa Billnass sijui anaanza kumfuatilia fuatilia nani? Yami. Unakumbuka hiyo issue ilitokea kwamba Billnass
Yami, yes, kwamba kiasi kwamba ndio maana mpaka Yami katoka kule, sababu ni kwamba Billnass na Yami kulikuwa kuna jambo fulani hapo kati yao.
lipo kati yao, ndio maana Yami akaamua kuondoka zake The African Princess na kujisimamia yeye mwenyewe.
Yes.
Lakini nikaja story nyingine, wakawa wanasema inasemekana pia
Eti
ona usemi wewe bwana, mimi niseme, ona usemi.
bwana bwana bwana, niipe kidogo, wewe sema tunasemekana.
Inasemekana, ilikuwa inasemekana pia kuna viishara ishara vilikuwa vinaonekana kwa Billnass na kwa watu wengine wa karibu wa Nandy, tuseme watu wake wa karibu, tusiwataje kwa majina.
Sasa watu wa karibu si wako, usiwataje kwa majina, si wako wawili, wako wawili wa karibu sana.
Nani na nani?
Tuma sasa wameshakuwa watatu.
Nani na nani sasa?
Ah, wewe hatuwataji majina.
Watu wa karibu wa Nandy na Billnass wote kwa pamoja.
Kuna Mrs. Nanili na kuna Mrs. Nanili yule ambaye mume wake anaoneshi sura, na kuna yule msichana yani, yule msichana au ndio watu,
Yule msichana
yule msichana ukiweka kwa Kiingereza ile,
ambaye nani? Msichana.
yani msichana, yani yule ibaki kwa Kiswahili, alafu sasa msichana iweke kwa Kiingereza, yule girl ndio inasemekana hivyo, yule msichana bwana, hivyo hivyo.
Girl.
Hao ndio watu wa karibu wa Nandy, au tuwataje tu?
Wataje, mimi nashangaa kwani usiwataje.
Mimi nachokielewa marafiki wa karibu wa Nandy asilimia kubwa walikuwa kwanza, kuna Gladness Kifaruka, pili Kitimtim tunamfahamu vizuri, lakini pia kuna Amigel mtangazaji wa media, lakini pia mwingine ambaye sasa hivi tunaona pia mara nyingi yuko kwenye shughuli za Nandy, wako karibu, ni Faima Faivani.
Yeah. Faima.
Kwa mimi nikiulizwa kwamba watu wa karibu wa Nandy ni wapi, naweza nikawataja hao, ila sana sana wale wawili ndio wamekuwa, kwa sababu hata kwenye sehemu zake nyingi, safari za hapa na pale, huwa anasafiri na hao watu, Amigel pamoja na Gladness. Labda sasa ndo na Yami na yeye aliingia kidogo kwenye watu wa karibu wa Nandy. Sasa sijui ni Yupi kati ya hao wanne ambaye anaweza kuwa alihusishwa na ndugu yetu Bilinenga?
Lakini Nandy mwenyewe kasema ya kwamba watu wanayosema kwamba kugombana yeye kuwa na ugomvi baina yake na mume wake sio lazima kuwe na ugomvi ambao unahusisha mahusiano, kwamba mume wake katembea na mwanamke mwingine. Sometimes inatokea, sometimes inatokea tu yule unajua ni Mpare.
Kwamba amecheat.
Kama ni Mpare sometimes wanazingatia sasa pakunye man.
Bana, wazingatie nini?
Sasa pakunye man. Pakunye man kama haipo, kuna kununa nuna nununu zinakuwa nyingi
Ah, ndio maana siku ile pia alikuwa anazuia gari isitoke bila kupewa pesa.
mpaka apewe pesa yake, ndio hivyo bwana aondoke.
Kumbe Wapare wanapenda sana hela, wanawake kipale.
Sasa una Wapare wanapenda hela kweli kweli.
Sio kama Wachaga. Ah.
Ah, wewe hujawahi kusikia Wapare wanapenda hela. Alafu Wapare wana wivu na mahusiano yao. Yaani Mpare akiwa kwenye mahusiano, acha
Ah, Nandy ana wivu nyie. Nandy ana wivu jamani. Yaani kama ukisikia wivu wa Nandy ni wivu Pro Max.
wivu wenyewe ule umekolea.
Ah, mimi na wivu lakini yule kanizidi.
Wewe una wivu wewe? Sawa sawa.
Ah, kidogo.
Sawa kama
Kidogo. Mimi kama nanili kama wifi yangu yule.
Ah, sawa.
Wifi yangu naye anakaa wivu wivu eh?
Bwana Billnass, Bilinenga na Nandy wanandoa ambao stori zao zinakuwa ni nyingi sana endapo kuna matukio yanakuwa yanatokea kwenye maisha yao, na sisi huwa tuko karibu zaidi kupatia yale ambayo yanaendelea kutrend baina ya Billnass na Nandy.
Yeah. Yeah.
Of course najua wale ni wazazi wana mtoto mmoja ambaye ni Naya, mtoto kizuri, kinasoma shule nzuri kabisa, kina akili,
Yes, wa kike. Yeah. Kina akili. Sema ukimwangalia naye kwa kumwangalia tu hivi unahisi anapata anaweza kuwa na tabia za nani?
ana akili za mama yake,
Ila tabia
tabia za dada yao yule.
kwa sababu unaambiwa naye ni mtoto fulani, kuna wakati huwa sio mtu wa kucheka cheka sana. Yaani kuna wakati ni mtu ambaye anaweza kukaa serious. Sio leo. Kuna sehemu pia ilionyeshwa, kuna ni picha ama video ilionyeshwa kipindi fulani, wako sio kwenye shughuli sehemu gani, yani naye yuko serious. Kwa hiyo sio yule mtoto ambaye anaweza kawa yuko anacheka cheka happy muda wote, yani sura yake tu imekaa tu yuko serious. Ndio anakuuliza kati ya baba yake na mama yake unaweza kufuata tabia za nani sana?
Ah, yule tabia aliyoipata ni ya baba yake, sio ni ya mama yake. Lakini pia usisahau ya kwamba Naya muda mwingi huwa anashinda na dada yao.
Kinapenda maisha mazuri kile, kinapenda hela.
Hivi Sami, imekaaje? Nyinyi wazazi wawili mnakaa nyumba moja na mtoto wenu, lakini kati ya masaa labda 12 au masaa 11 au 10 ambayo mtoto, tuseme mtoto anatumia masaa labda 7 au 8 shule, baada ya pale arudi nyumbani. Kurudi nyumbani, baba na mama wako busy, anakutana na dada ambaye anakusaidia kazi. Dada ndo anamlea mtoto wenu. Unajua mtoto ni kama anakuwa kutokana na kumbato lako, tuseme hivi.
Yeah.
Huoni kama italeta athari kwa wanandoa hawa? Yaani mtoto anakuwa kwenye malezi ambayo dada wa kazi ndo anaamua mtoto akue vipi na sio malezi ya wazazi wake.
Of course hiyo ni mbaya sana, ndio maana kuna wakati pia watu ambao wako busy wanaambiwago, yani jitahidi, jitahidi sana, hata kama uko busy jitahidi kutenga muda mtoto wako.
Yeah.
Mtoto wa Nandy na Billnass inaonyesha sasa kwamba na Memo ambaye ni mfanyakazi ndio anatumia muda mwingi sana kukaa na yule mtoto. Sio naelewa vizuri. Kwa sababu hata ukiangalia situation nyingi naye mapenzi mengi yapo kwa yule dada wa kazi, kwa sababu ndio mtu ambaye anampa muda, na watoto wana tabia ya kukalili.
Sure.
Yaani mtoto ana tabia, mtu ambaye akimuonesha upendo ndio mtu ambaye atampenda. Sio naelewa. Kwa hivyo inaweza kuwa wazazi wana play part yao, lakini hawampi ule upendo wa kumpa ile muda. Unajua mtoto anaweza kuwa unampa upendo kwa kumpa vitu, sio naelewa vizuri.
Yeah.
Kumpa vitu, labda kumtoa out, kufanya nini, lakini je, ule muda wako ambao unampa, unakaa naye, unacheza naye ni ngumu.
Yeah.
Ndio maana asilimia kubwa watoto wa watu wanaofanya kazi sana wanakuwa wana mapenzi na wadada wa kazi. Unaona vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi dada wa kazi kuchukua upendo kwa yule mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa anacheza naye, anajua mtoto anapenda kula nini, atajua muda wa kulala ni upi, lakini baba na mama wote hawajui.
Sure.
Mfano kama show zikikubali, unaweza kushangaa hata wiki nzima naye hayuko na baba yake, yuko na mama yake, yuko na nani, na Memo.
Hawajui.
Ndio hii inakuwa rahisi sana hata baba mwenye nyumba kuoa mdada wa kazi, kwa sababu ndio dada ambaye anampenda mtoto wake.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kitu gani hapa?
Nimesema tu mfano.
Kwamba si ndio?
Mfano.
Umetoa mfano. Kwa mimi nasema mimi natoa mfano kwenye mfano wako. Kwa mfano, Nandy iko busy na shows, Memo iko busy na kumlea Naya.
Na
Sawa. Kwa Billnass ataangalia mtu gani mwenye mapenzi ya dhati anayekaa vizuri na mwanae ambaye ni nani?
Ni mke wake Nandy.
Hata toa mfano, sio wewe toa mfano mzuri hapa sasa hivi unakataa.
Ah, niache basi. Mimi nimesema mfano wangu haujalenga kwa Billnass na Nandy, ila kwenye maisha ya kawaida. Ndio maana angalia asilimia kubwa, kama unashawishi kuona Wanaokuja wanavunja ndoa za watu waga ni madada wa kazi. Kwa sababu gani? Dada wa kazi ndio wanajua watoto wanakula nini, watoto wameenda shule, watoto wamesoma, wamefanya homework. Mama muda mwingi anakuwa yuko busy, kama ni mama wa busy. Na ukuta asilimia nyingi kuna mama wengine hata kurudi nyumbani Snapchat, TikTok au kakaa chumbani muda wote mpaka chakula pelekwe chumbani, yani hajui watoto wanaendeleaje, baba kavaa nini. Kuna wengine kabisa, yani mfanyakazi anafua mpaka nguo za ndani za mzee. Sasa hapo unategemea nini wewe bwana adabu?
Sawa, huo ndio mfano wa
Kwa sababu unaambiwa wanaume ni watoto.
Mfano wa bibie Sami.
Wanaume akilelewa kitoto ndo akili yake inalala kabisa yani.
Sawa sawa.
Kwa Nandy awe makini sana.
Sami katoa mfano mzuri sana kwa Nandy, awe makini sana na mtoto wake, awe makini sana na mume wake, awe makini sana na dada wa kazi ambaye anamsaidia kazi nyumbani kwake.
Utaficha sana stori za mume wako, lakini kwa siku kama ni mtu wa hivyo basi mambo Ya kita happen.
Ita happen. Bwana hope so, wewe ni mwanafamilia wa 69 Media na tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yep.
Sisi ni Team 69, wana Gossip Table, team yenye uvumilivu wa kutosha, my friend.
Yep.
Sisi tuna sign out.
Chukua hii hapa mwanangu, fresh.
Sisi tuna sign out, au sio?
Sisi tuna sign out.
Eh.